Mume wangu.
Wewe umeshajua nani sasa mwenye matatizo?
Mi sina matatizo. Kwani mimi nina matatizo?
Una matatizo, hauko sawa. Na last time bado inaniuma lile jambo, umekwenda pale kwa wenzio, sijui moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi pale nimechafuka kweli kweli, naonekana wahovyo. Uende na hiki cheti ukawaonyeshe kwamba mume wangu ni mtu safi na wewe ndio mwenye matatizo. Umekaa unawahadithia yanayojiri ili ujitetee wewe kwamba sio tasa na kunifanya mimi nionekane ni mwanaume nisiyeweza kuzalisha.
Mume wangu, mi sina matatizo. Mara ya mwisho Dr. Susan alinipima na alikupa majibu kwamba sina tatizo lolote. Sasa kwamba nina matatizo yanatoka wapi?
Hauko sawa. Narudia tena, ulijaribu kunidhalilisha mbele ya Susan na madaktari wengine, sijui na manesi wengine. Unajaribu kuwaonyesha namna ambavyo mimi siwezi kukuzalisha wewe, wakati wewe ni tasa.
Mume wangu, mbona majibu yalionyesha mi niko sawa tu, tasa unatoka wapi?
Uko sawa kwa kipi? Si unaona mimi nimeleta cheti hicho? Majibu yenu ya kufekifeki yale unataka kuniletea mimi hapa?
Lakini kumbuka mi sijakudhalilisha, nilikuwa natafuta suluhu ya haya yote na hilo unalijua.
Suluhu kwa kuwaambia watu mambo yasiyowahusu, wawe yanawahusu nini? Suluhu ni kuniletea mtoto hapa nyumbani, ndio suluhu. Unatafuta suluhu kwa kuambia watu mambo yanayohusu familia yako? Na akili sawasawa wewe?